Maalim, halo Maalim, swali yangu ni kuna watu wana mashaka wana ukiswalia mtume unaweza jitoa katika ile ulikuwa na nia ya kufanya matendo mabaya maybe ukajipigana na nafsi ukasema acha nipige dhikri niswalie mtume ama nipige dhikri zingine. Hiyo inaweza kuwa katika njia ya kukutoa kwa hii maneno ama vipi? Ndio nauliza. Mimi nilikuwa nataka kwenda kufanya mambo ingine, mfano nilikuwa naingia manyanja ingine,
Ukabadilisha nia.
nikasema ai, nisiende, lakini wacha nipige dhikri zangu niswalie mtume ama nipige dhikri. Inaweza kuwa katika njia ya kunitoa kwa hii matendo. Hiyo ndio swali yangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mwenyezi Mungu anatuambia hivi, ala bidhikrillah tatma'innul qulub. Yani ni kama vile anatuuliza swali kwamba sio kweli, sio sawa kwamba kwa kumtaja Allah moyo huwa unakuwa na itmainan, unatulia. Kwa hivyo kuna uwezekano kweli kabisa ukawa unataka kufanya jambo fulani. Tufahamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani shetani amefungwa, hayupo. Lakini kuna nafsi na tatu ambazo unazo mwanadamu, na nafsi mbaya zaidi ambayo unayo ni nafsu al-ammaratu bisu, nafsi ya kuamrisha mabaya. Hii inakushawishi kila mara, fanya, tenda, nenda, kwani. Alafu shetani akifunguliwa ndiye anawasilianaga na hii nafsi, wanaungana, inakuwa na nguvu zaidi. Ndio mwanadamu anafika mahala kwamba hata mwezi mtukufu wa Ramadhani nafsi inamwambia, kwani wewe kwa nini usome Qur'ani? Si utasoma tu hata aya moja, ukisoma si ni juzuu kamili? Ni msahafu mzima. Ni nafsi inakushawishi. Kwa hiyo unayosema ni sawa kwamba ikiwa kweli unaweza kumtaja Allah na zaidi hamna dhikri kubwa ambayo ina thawabu nyingi kama kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na imepokelewa katika hadith kutoka kwa Bwana Mtume na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile aya katika Suratul Ahzab akisema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, kwamba ni Mwenyezi Mungu na malaika wanamtakia amani, wanamswalia Mtume. Lakini paka kuja ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini. Tuko pamoja Jose? Enyi mlioamini. Sasa tuko pamoja Kadu? Enyi mlioamini, sallu alayhi, mswalieni, wasallimu taslima, na muamue kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaambia yoyote atakayemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaondokewa na mabaya, anaondokewa na mabalaa, anaondokewa na matatizo, anaondokewa na, lakini kwa sharti umeliamini. Si kusema tu kwa mdomo, la, useme kwa mdomo ukalikariri likakubaliana nafsi. Kwa hiyo dhikri pia inasaidia, na hili ndio la muhimu, kwamba kweli wewe ukijua kwamba mimi kila mara, kuna mtu anapata yani kwamba amejiingiza tu bila kujua matatizo yake, anajiingiza yani kwamba anameingia tu ndio hivyo, kila anapotaka kudini anasahau. Mwenyezi Mungu kando kama tulisema juzi ni shadidul iqab, ni mwingi wa kuadhibu, lakini pia ni ghafurur rahim. Wewe kama uko tayari kweli kabisa kujirejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka msamaha, kuna kuteleza kupo kama kawaida, unaweza ukateleza leo na kesho na kadhalika, lakini unapofikia ukaanguka chini ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi ya riwaya inasema kwamba hata ukiwa na madhambi ya mlima ya Uhud, madhambi sawa na mlima ya Uhud. Mlima wa Uhud unapatikaniwa Madina, ni ule mlima ambao kwamba vilipigana vita vya Uhud, ni mlima mkubwa. Mkijaliwa kwenda hija, Mwenyezi Mungu atawajalia mtauona. Sisi tumejaliwa tumeenda hija, tumeweza kutembelea mlima ule wa Uhud ambao unajulikaniwa kabisa kwa miake Mtume Hamza ambaye aliuliwa katika vita vya Uhud. Kwa hivyo mlima unaambiwa ukiwa wewe umetenda madhambi kiasi cha mlima wa Uhud, na ni mkubwa kweli, ambao hatuna madhambi kama hayo, ikafika mahali ukajirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe. Mwenyezi Mungu ameshasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote, lakini kwa sharti usimfanye au usimcheze Mwenyezi Mungu ghera. Kuna haya inasema katika madhumuni ya aya kwamba yule ambaye atakaamini kisha akakufuru, kisha akaamini, kisha akakufuru, kisha akaamini, kisha akazidisha kukufuru, basi Mwenyezi Mungu hatakuwa ni mwenye kumsamehe. Kwa hiyo inshallah wewe uko tayari, jitolelee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwe kwamba ni msamaha kama vile tulivyosema juzi, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini takeni msamaha au toba kwa Mwenyezi Mungu, tauba ambayo si ya kurejelea tena. Inshallah. Nafikiri Sheikh kama una ziada.
Asante, Sheikh ameeleza vizuri na swali lako pia ni zuri bwana Chairman, ni kwamba mwanadamu anazo nafsi ambazo kwamba zinamvuta mvuto wa kumrudisha nyuma na zingine zinamsaidia, lakini nguvu ya hizi nafsi inategemea na uamuzi wako, na kwa sababu wewe umeamua kwamba utafanya dhikri, ukasema mimi nikasema dhikri nikarudi nyuma nikaacha kufanya kenye nilikuwa nataka kufanya au kwenda kwenye nilikuwa nataka kuingia, ukajirudisha nyuma. Nafsi ambayo imemtaja Sheikh Shabir, nafsul amara, ni ile ambayo kwamba iko tayari wakati wote inafanya nini? Inakuelekeza kule kubaya. Nafsul amara, na kila mwanadamu ako nayo, na ndio ambayo kwamba Ibilisi anaitumia zaidi, nafsul amara. Nafsi nyingine ambayo kwamba kidogo kwa upande wa mwanadamu inamsaidia ni nafsul lawama, nafsi yenye kulaumu. Kwa nini umefanya hivi? Angalia sasa ikulu haifanyi kazi. Unaona? Nafsi nini hiyo? Hiyo ni nafsi lawama. Tena haimuamuru ati kwamba fanya ama usifanye. Neno ikulu nimelitoa kwa Sheikh Shabir, baadaye nitamuuliza maana yake. Lakini kuna kijana wangu pale naona anacheka sana, itakuwa anaelewa maana yake. Ikulu anasema inaeleweka. Kwa hivyo kwa nini ikulu haifanyi kazi na nini? Nafsi hiyo ni nafsi gani? Nafsi lawama ambayo kwamba inarudi inakuja inakufanyia hivyo. Lakini pale unapokuwa sasa wewe unazifanya zile adhkar na ukaweka nia ya kubadilika kuwa mtu mwema na kuwa mtu mzuri, ndo pale sasa nafsi yako inapokuja kuwa tahir na inarudi kama ilivyosema Quran, nafsun radhiyatan mardhiya ya nafs irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya. Kwa hivyo ni nafsi tatu ambazo zinamtaka mwanadamu kujituma. Naam.
Vitu ambavyo vinavunja swala, ama nguo ya haramu hivi inaweza vunja swala, ama simu, ama kitu yoyote ya haramu, ama kama umekula chakula haramu inaweza vunja swala yako. Ya tatu ni hapa kwa mwezi, kwa kuangalia mwezi tunatumia masharti gani kwa kuangalia mwezi?
Utamjibu ile wakati basi.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Swali iliyoulizwa ni tatu na inshallah tutakuwa ni wenye kujaribu kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeuliza swali ya kwanza kuhusiana na nguo ambayo kwamba umeiba, si ndio? Ukaswalia nayo, si ndio?
Ameuliza kuhusu nini? Inavunja swala.
Vinavyovunja swala au kulipa swala.
Kulipa swala, swala ya kwanza kulipa swala.
Swali ya kwanza ni kulipa swala.
La gani pesa?
Katika fiqhi swala ambayo kwamba imekupita, swala ambayo kwamba imekupita, kuna swala ina mbili, tunasema kuna swalatul ada, ni swala ambayo kwamba unatekeleza saizi, na kuna swalatul qadha, na ni swala ambayo kwamba unafaa kulipa. Katika swalatul qadha, yani katika swala ambazo kwamba unafaa kulipa, mafuqaha yani wanasema katika fiqhi ni kwamba sio lazima, yani haina wakati mahsus. Unaona, haina wakati mahsus, wanasema ni kitu muwassa. Tukiingia ndani kabisa, pengine itatusaidia sisi wote na ina faida pia katika wajib. Tuko pamoja Faiz? Katika swala ya wajib au katika ibada ya wajib, tuna ibada ya wajib ambayo kwamba inagawanyika mara mbili. Tuna ibada ya wajib ambayo kwamba inagawanyika mara mbili. Tuna ile inaitwa mudhayyaq na tuna ile inaitwa muwassa. Mudhayyaq ni ile ambayo kwamba unawajibika kuiswali kwa wakati maksus au kuitekeleza kwa wakati maksus. Mathalan, saum inawajibika uitekeleze wakati maksus. Swala ya dhuhuri inawajibika uitekeleze wakati maksus. Ama swalatul qadha inaingia kwa ya pili, ambayo kwamba wewe ni wakati wote unafaa kuilipa. Sawa, inshallah. Kwa hivyo salatul qadha haina wakati maksus, unaweza itekeleza wakati wote. Alafu nini ya pili ilikuwa nini?
Nimekula chakula ya haramu, inavunja swala?
Ya, nauliza hapa kama umekumbuka last year hujaswali wiki moja, Waweza lipa sahihi?
Lazima.
Naam, lazima ulipe. Yaani salatul qadha inamaanisha ni wajibu kwako, isipokuwa wewe una khiari ya kuitekeleza wakati wowote, lakini itabaki kwa naam,
Hata kama ni ya last year.
Wacha last year.
itabaki mgongoni mwako yani.
Mwambie hata kama ni 5 years ago.
Hata kama ni ya 5 years ago, hata kama ni ya 10 years ago, bora swala ikibaki ni deni.
Naam.
Yaani kwa mfano ndugu yetu Faiz. Afwan. Yaani toka ulipo baleghe unawajibika kuswali swala tano kila siku toka ulipo baleghe. Kwa hiyo ukikumbuka ulibaleghe lini uliswali swala, yani zile swala ambazo kwamba hazinaga, na nilikuwa na swali subuhi kisha swali ya dhuhuri na swali, kwa sababu mojawapo ya mambo ambayo ukishafariki ni lazima kijana wako wa kwanza, sio babako, kijana wako wa kwanza akulipie swala zako ambazo haukuziswali. Na kama hayupo kijana wako, watoto wengine wanatakiwa watoe hela wamlipe mtu, waalaikum salam wa wamlipe mtu ili wewe uweze kuswaliwa hizo swala ambazo, ndio maana Bwana Mtume akatuambia awwalu shay'un au awwalu amal katika madhumuni ya riwaya, ma yusalu abdun yawma alqiyamati an salati. Tuko pamoja? Swali ya kwanza ambayo utakaulizwa siku ya kiyama ni kuhusu swala yako. Afwan Sheikh, afwan. Endelea. Endelea. Nilikuwa tunakuongezea kwa hiyo nilikuwa naongezea.
Pia unasema unaweza lipa mtu akakuswalia.
Hiyo kwa sababu ni ya kwangu, ukiwa sio uko hai, ukiwa umefariki, sio saizi. Yaani kwa tena sio mtu, yani kwamba ni mtoto wako wa kwanza akiwa hai ana wajibu yeye kulipia kama babake. Kama hawezi alipe mtu ili uweze kuswali hizo swala zako, kwa sababu kuna kizaazaa. Swala kuacha, taruku swala, yani na mambo. Swala kwa sababu ni hadia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda kutuchukulia kule katika Isra na Mi'raj. Haitakani tuifanyie mzaha. Afwan, nini ilikuwa ni Sheikh, mimi nilikuwa naongezea tu. Samahani Sheikh.
Pengine tuongeze hapo kwa ile nukta ambayo kwamba Sheikh, kwa ufupi.
Swali yake la pili muuliza jibu swali yake ya pili.
Mandugu zangu, swali ya pili.
Hiyo ndio sababu na swali ya pili na tatu jibu.
Swali ya pili ilikuwa ni nini?
Vitu ambavyo vinavunja swala kama nguo ya haramu, simu ya haramu ama chakula ya haramu umekula.
Naam. Asantum. Katika vitu ambavyo kwamba
Hawezi umebadilisha swali, ungeuliza ile ile, nirudishe swali vile ilikuwa.
Wacha hivyo pale pale. Jibu Sheikh.
Hakutaja mavazi, alitaja.
Alisema.
miongoni masharti za swala ni kadhaa.
Rajab wewe.
Masharti za swala ni kadhaa ambazo kwamba bila hizo masharti swala yako itavunjika. Miongoni mwao ni qibla. Qibla ni miongoni mwa masharti kuu za swala ambayo kwamba bila ya qibla ukiswali pasina kuelekea qibla, swala yako inakuwa ni yenye kubatilika. Ya kwanza. Alafu ya pili, miongoni mwa vitu ambavyo kwamba inavunja swala pia ni kukosa tahara. Hawezi swali pasina kuwa tahara. Ukiswali bila tahara inamaanisha kwamba swala yako ni batil. Alafu nyingine miongoni mwa masharti za swala ni anga halali, yani ardhi ambayo kwamba ni halali. Ardhi iliyoibiwa ukaswali ndani yake, swala yako nini? Itakuwa ni batil. Nyingine ni wakati, yani uswali ndani ya wakati. Ukiswali nje ya wakati inamaanisha swala yako itakuwa ni batil. Alafu nyingine ziko nyingi. Sasa tunakuja kwa hiyo nukta ambayo kwamba wewe umeuliza swali kwamba hii nguo ambayo kwamba umeiba kisha ukaswalia, je, swala yako ni sahihi au sio sahihi? Miongoni pia mwa masharti za swala ni kuvaa nguo ambayo kwamba ni halali, yaani nguo ambayo kwamba we mwenyewe umenunua na pesa halali kutoka kwa mtu ambaye kwamba ni muuzaji halali, kisha ukavaa ile nguo. Lakini ikiwa utavaa nguo ambayo kwamba imeibiwa au wewe unajua kwamba hii nguo imeibiwa, itakuwa swala yako ni batil. Na kuongeza pia, miongoni mwa masharti za nguo pia isiwe ni nguo ambayo kwamba inatokamana na mnyama. Mfano, wakati mwingine sisi tunacheza na paka, yale manyoya ya paka yale ambayo kwamba tunacheza nayo, itakaposhika tu nguo yako na ujue kwamba hayo manyoya yako kwenye nguo, swala yako itakuwa ni nini?
Ni batil. Kwa ufupi ni kwamba ile nguo ambayo kwamba unaswalia isiwe inatokana na mnyama ambaye kwamba haijuzu kufanya nini au ni haramu kumla. Naam.
Swali ya tatu. Ngoja kwanza, alikuwa
Swali ya tatu. Naam. Swala yako itasihi, lakini simu itakuwa ni ya wizi. Naam, asante. Swali ya tatu Faiz.
Kuangalia mwezi, tunatumia masharti gani kwa kuangalia mwezi?
Asante Mola. Jibu hiyo kadhi.
Je, kuna mwezi wa Saudia na mwezi wa Kenya ama mwezi wa dunia ni mwezi mmoja?
kadhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mtume sallallahu alayhi wa sallam atuambia katika hadithi yake maarufu, sumu liruyatihi wafturu liruyatihi fa in ghumma alaykum, kwa madhumuni ya riwaya, fatimila 30, si ndio? Kitu kama hicho. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba tufunge kwa kuona mwezi na tufungue kwa kuona mwezi. Ikiwa kuna kiwingu kiwingu, basi tukamilishe 30 kisha tuweze kusherehekea kama ni kusherehekea au kuanza Ramadhani kama ni kuanza. Jambo la pili, masala ya kusema mwezi wa kimataifa. Haya ni masala ya kielimu ambayo kuna watu ambao wanashirikiana katika masaa na wanashirikiana pia katika anta katika angal, samahani. Sasa sisi kama Afrika Mashariki na nchi zilizokuwa karibu yetu, kuna mfumo ambao tunao, mfumo wa kadhi, ambaye na kadhi huyu anawasiliana na makadhi wengine wa Afrika Mashariki. Kwa mfano, kadhi wa Kenya anawasiliana na mufti wa Tanzania, mufti wa Tanzania anawasiliana na kadhi wa Zanzibari na mufti wa Zanzibari, na vile vile Uganda ndo kidogo walijitenga. Ikiwa tunaye kiongozi, na sasa hivi pia tuna Council of Fatwa Ulamas, kuna hii jopo lililoundwa hivi karibuni ya Kenya ambayo ni ya maulama na zaidi kiongozi ni Mwinyi Baba. Ikiwa itathubutu kwa upande wa kwetu, sababu sisi tunaenda na mkupuo na ni vibaya kwenda na mkupuo zaidi kutokuwa na elimu. Ikiwa itathubutu kwetu sisi, nazungumzia zaidi wale ambao kwamba ni matwarika, ikiwa itathubutu kwamba kadhi ametangaza kwamba mwezi umeonekana, kwa sababu huyu ni kiongozi wa dini kwa upande wa twarika, akatangaza kwamba mwezi umethubutu kuonekana, wewe mwanatwarika ni wajibu kwako kumfuata kadhi. Ikiwa imethubutu Saudia imeonekana mwezi, wewe wala si wajibu, kwa sababu hata yani kimasaa, kimasaa, kiwakti na kadhalika, umbali pia hatuwezi. Kwa ufupi zaidi kwamba wanasemaga ati mwezi ni mmoja. Kweli mwezi ni mmoja, lakini masaa ya kuchomoza mwezi inatofautiana. Mwezi wa 30 anatofautiana na mwezi wa mfungo 29. Mwezi wa 30 mara nyingi wanakuwa mkubwa, ndio tunabishana, angalia ule mwezi ni wa jana, ule mwezi ni wa siku mbili. Huu ni ujinga. Hamna mwezi wa jana wala mwezi wa juzi wala mwezi unatoka kutokana na vile ukishazaliwa. Kwa wale ambao wanasoma, mwezi ukishazaliwa unapewa masaa zaidi ya ni 18 ndio uweze kuthubutu, uweze kuonekana kwa macho ya kawaida au kwa kutumia hivi vifaa vya kuona, ambao ukishazaliwa kisha ukae sio masaa muda fulani ndio unaweza kuonekana. Na yote haya sisi hatuwezi tukayajua kama hatufati maulama wetu na kuweza kuwauliza. Kwa hivyo mwezi kwa ufupi, ikiwa kadhi atathubutu wa Kenya akasema mwezi umeonekana, na yeye hasemi kwa rai yake, ameshawasiliana na wenzake wa Afrika Mashariki, tunatakiwa kufunga. Na ikithubutu kwamba mwezi haujaonekana, sababu ule ni kadhi, kisha kama vile Saudia walivyofuturisha watu mwaka juzi na mwaka juzi wakalipia kafara watu wa Saudia tu, waliwalipia kafara baada ya kuwafuturisha. Wewe uliofunga na Saudia hujalipiwa kafara, na ukifungua siku moja ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa makusudi bila kuwa na ilmu na yaqini, faizi tuko pamoja, watakiwa kufunga. Yani kafara yake ni fine tatu: kufunga miezi miwili mfululizo, Kuwalisha maskini 60 na vile vile kumwachilia mtumwa huru. Hapa upewi fine moja, kuna fine moja kuchagua baina, lakini hii kwamba ni makusudi unapiga zote tatu. Nadhani kwa hili mwenye kuuliza je, naye pia naona yuko shughuli kule na biashara. Asalamu alaykum.
Tunaomba inshallah
Eleza vizuri. Sheikh ameelezea vizuri. Nayo ni kwamba katika swala la kuona mwezi ni kitu very simple, ni jambo rahisi sana na imebainishwa kwa wepesi sana kwenye sheria ya Kiislamu. Ni kwamba kwanza kabisa ni wewe kama Muislamu unakuja kuvunja saumu yako au kumalizia mwezi wa Ramadhan kwa kuona mwezi wewe mwenyewe na macho yako. Yani the first thing ni sighting ya moon ya wewe mwenyewe moja kwa moja na macho yako. Hiyo ni moja. La, haijawezekana, labda umekuwa busy, umekuwa ndani au umekuwa sehemu kama hivi leo kuna mawingu, macho yako hawajaweza kuona. Anasema step ya pili ambao unaweza ukaitegemea katika kuona mwezi ni wewe kuweza kuwajua waadilifu wawili au zaidi, yani watu wawili. Kwa mfano Faiz ambaye kwamba ameuliza swali, mbele yake anamkubali sana labda Big Chairman, na anakubali maneno ya Omar Kombo, anakubali maneno ya mzee Yusuf Faraj. Anasema hawa watu watatu chochote atakachokisema kiko sawa, chochote atakachokuwa anakisema wako sahihi. Akatokea Bigi akamwambia Faiz, leo mwezi tumeuona bwana, tumekuwa pande za town kule milimani, tumeuona mzuri kabisa. Huyo ni Bigi amesema, ni mmoja. Akakaa kidogo akapishana na Yusuf Faraj. Akamwambia vipi mzee wangu mzima, wakasalimiana. Baada ya salamu akamuuliza mwezi. Yusuf Faraj akamwambia mwezi umeonekana kitambo, si tumekuwa pande za huko chini tumeangalia tumeuona. Au ni watu wangapi? Ni watu wawili ambao wewe kwanza una imani na matendo yao na mambo yao, yani unaamini mambo yao, wakakuambia kwamba mwezi umeonekana. Hiyo ni hatua ya pili, ima wewe au wawili. Nukta ya tatu ni kwamba sehemu unayoishi akawa sio Bigi wala sio mzee Faraj wala sio Omar Kombo wala sio nani, lakini mtaa mzima, bondeni nzima wanasema mwezi ufanya nini? Umeonekana. Ukienda kona ile wanasema umeonekana, ukienda kona hii wanasema umeonekana, ukienda mwanzo wa msikiti umeonekana, ukienda mwisho wa makaburini wanakuambia mwezi umeonekana. Yani wamesema watu wengi umeonekana kiasi kwamba haiwezekani ikawa ni uongo. Hiyo inakuwa ni marhala ya mwisho ya wewe kufanya nini? Ya kuamini kwamba mwezi umeonekana. Lakini pia vile vile ikishindikana katika haya yote, katika hatua zingine kama alivyosema shekhe, kuna makadhi ambao wanafuatilia systems za kuonekana kwa mwezi, lakini mbali ya yote ni wewe kujaribu kuhesabu siku 30 za mwezi wa Shaaban ziweze kutimia, ndio iwe umekamilisha Ramadhani yako. Shukran.
Asongo. Naona samahanini kwamba kuna huu mwezi wa Garissa na Wajir. Mwezi wa Garissa na Wajir ambao kwamba umeanza hizi miaka 3 zilizopita. Kuna hizi miezi ambao mwezi wa Garissa na mwezi wa Wajir ambao sijui ulianza kutokea lini. Kwa hivyo pia hao waadilifu wawili wawe ni watu wawili ambao wanajulikana kweli ni wa kweli, sababu siku hizi dini imekuwa ni kama ya mzaha. Mtu anaapa kabisa, sema wallahi billahi tallahi, yeye anaamini kwamba hili ninalosema ni la kweli. Kwa sababu gani? Si ushaonekana Saudia, kwa hivyo hata nikiapa hamna shida. Kwa hivyo lazima uhakikishe kabisa kwamba hawa ni waadilifu wawili wa kikweli, na wamesema maneno ya kweli, kwa sababu kuna siku tulifungulishwa hapa tukafungishwa kwa, kama sijakosea, alipokuwa Kadhi Qasim, kabla ukadhi aliotoka Kadhi Qasim, kuna watu walienda wakaapa kwa kadhi na baadaye katangazwa ilipothubutu kwamba ilikuwa mwezi hujaonekana. Kwa hiyo ni muhimu sana hawa waadilifu wawili wawe ni watu wanaojulikana na watu hata katika mtaani, si mtu umepiga jaba yako umepiga gomba na kadhalika na mjia hapa wallahi billahi tallahi nimeona nini. Inaweza kuwa labda kweli uliuona kweli, lakini uliona kijaba jaba. Uliona, kuna uliona hata kama marehemu Mzee Haruna, kuna siku moja amelaza hapa hivi kina Ali chini, lala chini, lala chini. Ali akalala chini pale, nafikiri pale mbele. Kuna watu wanakuja pale mbele kadhalika. Maskari. Kumbe hamna kitu jamani. Na ile hata jibu unaijua ile hata pale kona tatu. Sema kuna mtu pale anamtegea, kumbe ni taa, ni story za jaba. Kwa hivyo tusikubali story za jaba kuweka kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah. Kuna swali lilikuwa la mwisho. Shauri lilikuwa kuongeza. Naam, Shaban.
Au utumiaji wa dawa ya kupiga mswaki haivunji saumu.
Wala haivunji saumu, na si katika miongoni mwa vitu ambavyo kwamba vinavunja saumu. Vitu ambavyo kwamba vinavunja saumu vinajulikana kama vile kula, kunywa, mathalan kubaki na janaba. Kubaki na janaba pia inavunja saumu kwa kutaka yani, na vitu vingine, lakini hiyo kupiga mswaki haivunji saumu. Naam.
Hiyo thamani. Kwa hiyo hiyo ya kupiga mswaki ni kwamba ni makuruhu kwanza. Ni makuruhu kupiga mswaki na dawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Pili, uhakikishe utakapopiga mswaki na dawa, yale maji matone matone yatakayobakia mdomoni hautayameza. Kuna ile mint inakuwa ipo mdomoni ile. Kama utakuwa uko sure utakuwa tatu unasema. Kwa ni bora zaidi kujiepusha kupiga mswaki na dawa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na bora zaidi ukatumia ule mti, inakuwa ni bora zaidi, kwa sababu imepokelewa kwamba hii harufu ya kunuka mbaya ya mdomo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo marashi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuyakwambia kwamba ukae kutokupiga mswaki, unakula upigi mswaki kwa sababu ni harufu. Sasa unakuja unamzemesha mtu, unazungumza, unatoka ile harufu mbaya kama nini. To la. Kuna ile harufu ambayo ya kutokula inajulikana, lakini usiku kiamka baada daku piga mswaki na kadhalika kabla ya salatul fajr inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini mchana jiepushe nayo, kwa sababu unaweza kujisahau na meza mate kumbe umemeza ile mint, na hiyo inavunja saumu yako.
Asante.
Ustadhi, na ukiwa umepaka dai kwa kijana inakubalika ama sio vizuri?
Dai. Dai. Dai wapi?
Yaani ukiwa umepaka dai kwenye kichwa inakubalika ukiwa wakati wa Ramadhani, ni inafaa ama haifai?
Haina ishkali sharia yoyote. Haina ishkali yoyote ya kisheria ya Kiislamu kupaka dai. Yani hakuna tatizo lolote la wewe kupaka dai kwenye nywele kwa sababu katika sheria ya Kiislamu haijazuia chochote katika swala yako. Ikiwa labda niongezee, dai utakaokuwa umeipaka kwenye nywele ni kiasi kwamba wakati unapotawadha, unaposhika udhu, inazuia maji kuingia kwenye kichwa chako, naam, hiyo sasa ni dai ambayo kwamba ifanye nini hapo, itakuwa sasa uharamu wake unaingilia hapo. Lakini maadamu maji yanaingia tu, wewe paka rangi zote unazotaka, ima ni za blue, za yellow na nini, utembee zako mtaani.
Nafikiri tumalizie kwa vipindi za maswali hapo, na leo kwa sababu ya kumwenzi Imam Hassan alayhi salam tutafungiwa na shairi la Imam Hassan
Shukran. Sawa sawa. Sawa sawa, yuko pale Al Habib Salim.
baada ya taaliki ya Sheikh Shabir inshallah.
Shukran jazila. Sheikh Salim, karibu tu. Ila tu vijana tunasema hivi, kuna mambo ambayo labda tunafanya, labda saa zingine tunaweza kuwa tunafunga saumu zetu haziko sahihi. Ni masala ya kuoga ghusulu janaba, muogo wa josho. Tunaota, si lazima mtu awe na mke ndio mpaka atoke na manii. Kuna saa mtu unaota usiku, unaota ulikuwa na demu yako binti Naum anakujia, kisha ukijishtukia unapata hali yako sio ya kawaida. Ulikula iftari ya nguvu, iftari nzuri, lakini usiku baada ya kulala kifudefude ulimuota, pata ikulu ikachangamka. Baada ya kuchangamka ikatema. Baada ya ikulu kutema unajikuta asubuhi ulishatema na ikulu. Auogi na maji na sabuni, kuna muogo maalum lazima uulize ujue. Na ikiwa utakuwa hujauliza kisha baadaye nakupata mpaka adhana alfajiri, saumu yako ya ile siku ni batil na utakana kuilipa baada ya Ramadhani. Kwa hivyo ni muhimu kujua kuoga. Kuoga unaosha sehemu tatu mara tatu tatu. Sehemu ya kwanza kwa maji ambayo kwamba haijachanganyika, sio maji ya sabuni, ni maji piwa, maji khali tunavyosema katika fiqh. Hora, tuko sawa? Foromete bana.
Mwisho, swali ya mwisho.
Hata sijajibu bado. Unajua kuoga janaba? Faiz, wewe ulisema swali ya mwisho, unajua kuoga janaba?
Ndio.
Hebu niambie unaoga vipi janaba? Ni masala ya kidini, unaoga vipi janaba?
Sijaoa mimi, sijaoa.
Si lazima wewe, kwani wewe si mwana nini?
Waliooa atatuambia.
Wewe wote wewe kitandani? Au wote?
Ya kwanza unafaa ukuwe unatia nia kwanza.
Aha.
Kisha tia nia, alafu unaanza kama unashika udhu, alafu unaanza na upande wa kulia, kushoto, Alafu sasa unamalizia na maji mwili mzima, ukimalizia na mguu.
Naam. Aha. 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 Aha.
Kama nimekosea sasa sijui mtanielezea.
Aisee, ni msiba mkubwa, ni msiba mkubwa sana, msiba kubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shekhe, peana tu hiyo kwa dakika moja tu, hiyo taratibu ya ghusl peke yake.
Ipi?
Hiyo mpe tu kama mfano.
Naam. Nimeambiwa kwa sababu yako Faiz peke yake inabidi tutoe taratibu ya kuoga, jinsi ya kuoga. Sikiza. Sikiza. Hii dakika moja inaweza ikabadilisha maisha yako. Jinsi ya kuoga ghusli ya janaba. Ghusli ya janaba inampata mwanadamu ama mwanamme kama wewe katika hali tofauti. Ya kwanza ni baada ya wewe umefanya tendo la ndoa. Hiyo ni hali ya kwanza, unakuwa umepatikana na janaba. Hali ya pili, umeingiana na tendo la nini, umefanya nini, umetokwa na manii pasi hata na kuhusika na tendo. Sio Faiz? Unakubaliana na mimi kwamba kwa mwanamme inawezekana sio tu wakati wa tendo la ndoa peke yake ndo anatokwa na nini? Na mbegu za ume, si ndio? Sasa katika hali yoyote ile, maadamu mbegu zako zimetoka, unakuwa katika hali ya janaba. Jinsi ya kuoga ghusli ya janaba. Sikiza hapa, kuna aina mbili za ghusli ya janaba. Aina ya kwanza ni ghusl at-tartibi na aina ya pili ni ghusl al-irtimasi. Mimi nitakupatia mfumo wa tartibi kwa sababu hapa hatuna swimming pool wala sehemu ya kujirusha kwenye maji. Ghusl tartibi ni kama vile uko unaeleza, sema wewe ni kama umeanza from Z ukirudi kuja upande wa A. Yani anatakiwa mtu kwanza aanze kuanza kuosha kichwa chake mpaka kufika maeneo ya nini? Kwanza kabisa ameanza na nia, ameweka nia kwamba mimi nataka nioge ghusl ya nini? Ya janaba. Kisha baada ya kuweka nia yake akaanza kuosha kichwa chake hadi kufika kwenye nini? Maeneo ya mabega. Kisha baada ya hapo ndo akajiosha upande wa nini? Upande wa kulia, na akamalizia na upande wa kushoto, na kisha ndo akajimwagia maji mwili mzima. Anakuwa ameoga josho la janaba au ghusl ya janaba.
Kulia ni mbele na nyuma, upande wa kulia ni mbele na nyuma.
Naam. Upande wa kulia lazima iwe mbele na nyuma, na nikumbusha Sheikh kwamba umwage maji kiasi ya right hand ya, right side yako yote mbele na nyuma ifikiwe na maji kikamilifu, na upande vile vile wa left side pia ifikiwe na maji kikamilifu kuanzia juu ya mabega hadi miguuni. Kisha ukishamaliza hizo sehemu tatu zote, ukishamaliza hizo process, unakuwa sasa wewe umekamilisha kuoga ghusl ya janaba.
Swali siku nyingine inshallah. Tulikuwa tu tunatoa hiyo taratibu. La,